Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme kwa wanachadema wenzangu, yakitokea mashindano yoyote au kwenye uchaguzi wowote, huwa ni lazima kuwe na makundi mawili. Na washauri ni sana watu ambao tulimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, kanuni za asili zinawataka walioshinda wawe na busara kubwa kuliko walioshindwa. Na washaurini sana ambao tulimuunga mkono Mheshimiwa Lissu, busara yetu iwe ni kubwa sana, ili tuhakikishe tunaendelea kukilinda chama chetu na tufanye mapambano ya kuhakikisha tunapata katiba mpya kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa walioshindwa na waombeni sana, sisi tulioshinda tuache maneno maneno, kwa sababu mtu akishindwa ukisema lolote linaweza likamrudishia vidonda. Kwa tulioshinda tuwe na busara sana, na kwa walioshindwa tunawaomba na wenyewe sana kwenye uchaguzi, kama bado wana vidonda na wao wanyamaze, wapone kimya kimya, kwa sababu wakisema sema na wao sisi tulioshinda sio wanyonge, pia tutashughulika nao. Kwa mimi nawashaurini sana wanachadema wenzangu, tunayo majukumu makubwa ya kuyafanya. Tuheshimiane, tukijenge chama chetu. Hatuna chama kingine kwa sasa kwenye taifa letu kilichobeba matumaini ya Watanzania. La mwisho, mimi pia baba paroko na baba makamu askofu ni Mkristo Mkatoliki. Nawaomba sana viongozi wa dini kanisa langu na viongozi wa madhehebu na dini zote kwenye taifa letu. Kuna wakati kule parokiani kwetu kulikuwa kuna michango michango pale kanisani. Sasa tukawa tukitoka kanisani, waumini wenzangu wanalalamika, jamani, siku hizi michango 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 michango. Mimi nikawasikiliza, lakini niliwaambia kwamba msilalamike michango, mnalalamika kwa sababu hamna hela, ndio maana mnalalamika. Na hamna hela kwa sababu tuko kwenye taifa ambalo wanaopaswa kutufanya maisha yetu yawe mazuri hawafanyi kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nawashauri na nawaomba sana viongozi wa dini, tunapokuwa tunazungumzia masuala ya haki, masuala ya demokrasia kwenye taifa hili, na nyie mtuunge mkono, kwa sababu ukweli ni kwamba maisha yakiwa magumu tunatoa hata sadaka kwa kunungunika, na saa zingine hatutoi na tunaacha kwenda hata makanisani. Kwa hiyo kazi hii tunayoifanya Chadema ni kazi ya Mungu, na naamini ni kazi ambayo itayafanya hata nyumba zetu za ibada kwa kweli ziwe na mafanikio makubwa.